Saluto i religiosi brasiliani presenti qui a Roma.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 16 Agosti 2020 ametambua uwepo wa kundi kubwa la watawa kutoka nchini Brazil. Hawa ni watawa licha kuwa mbali na nchi yao, anasema Baba Mtakatifu, wanaendelea kuunganika na ndugu zao kiroho wanapoadhimisha juma la kwanza la maisha ya kitawa nchini Brazili kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 22 Agosti 2020. Baba Mtakatifu Francisko katika barua aliyomwandikia Sista Maria Ines Ribeiro, rais wa shirikisho la mashirika ya kitawa na kazi za kitume nchini Brazili, kwa niaba ya watawa wote nchini humo, amewataka kutoa kipaumbele cha kwanza kwa sala. Baba Mtakatifu amekumbushia swali msingi alilowauliza watawa wakati wa maadhimisho ya mwaka wa watawa duniani ulioadhimishwa na Mama Kanisa kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2015. Baba Mtakatifu anawahamasisha watawa kuendeleza maisha na utume wao kwa kujikita zaidi katika mchakato wa upyaishaji wa maisha na utume wa watawa nchini Brazili. Anawataka kwa mara nyingine tena kujiuliza swali msingi: je, Kristo Yesu ndiye mpendwa wao wa kwanza na wa pekee katika maisha yao kama walivyoahidi walipokuwa wanaweka nadhiri zao mbele ya watu wa Mungu? Ikiwa kama Kristo Yesu ndiye mpendwa wao pekee katika maisha, wataweza kukirimiwa nguvu ya kuwapenda watu wote wanaokutana nao katika hija ya maisha yao katika ukweli na huruma. Hii ni kutokana na ukweli kwamba watakuwa wamejifunza kutoka kwa Kristo Yesu maana na jinsi ya kumwilisha upendo halisi katika maisha. Watawa wataweza kupenda kwa dhati kwa sababu ndani mwao wamekwisha kuonja upendo unaobubujika kutoka kwenye moyo mtakatifu wa Yesu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu anawakumbusha watawa kwamba kila wito una chanzo na asili yake, kwa kutambua na kung'amua kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake. Kwa upande mwingine, kuna changamoto zinazoendelea kuibuliwa katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Baba Mtakatifu anawataka watawa kuwa macho na makini ili wasiteleze na hatimaye kutumbukia katika malimwengu yatakayowaziba macho na hivyo kushindwa kuona neema ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mhusika mkuu katika maisha, anayewaongoza kusimama kidete katika upendo wao bila kupepesa pepesa macho kutafuta upendo mbadala. Msingi thabiti na imara katika maisha ya watawa ili wasiumbishwe kama daladala iliyo katika usukani ni kutoa kipaumbele cha kwanza katika sala, licha ya shughuli na utume mbalimbali wanaopaswa kuutekeleza. Wawe na ujasiri wa kumtazama Kristo Yesu ili waweze kujifunza kuishi na kuhudumia kwa kutambua kwamba wao wanayo thamani kubwa machoni pa Mwenyezi Mungu anayewapenda upeo. Kutoka kwenye viunga vya redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.